Assalamu alaikum, karibuni katika chaneli yetu ya Queenshibas Kitchen. Leo tuna furaha kwa taarifu, tutakuwa na collaborate mimi na mwenzangu Laylunna's Delicious. Mimi nitawaletea Zanzibar Pie. Ni miongoni mwa chakula ambavyo vimesahaulika, lakini leo tukaya tayari kuwajuza. Na kwa mwenzangu Laylunna's Delicious yeye atawaletea Glazed Chocolate Donuts. Link yake itakuweko kwenye description chini. Hapa nina unga vikombe 2, nitatia katika bakuli la kukandia, mafuta robo kikombe, siki nyeupe kijiko kimoja na chumvi. Nitakanda kwa maji ya vuguvugu kama unavyokanda, kama unavyochanganya pastry ya sambusa. Utachanganya mpaka utalainika uzuri. Unaweza kukanda kwa mkono tu, lakini mimi ni mvivu kwa vitu kama hivyo, napenda nitumie mashine kazi nimalize. Kwa hiyo nimetia kwenye bakuli na kuufunika kama kwa nusu saa, halafu nimechukua bakuli jingine nimetia cornflour vijiko kama 5 na vijiko 2 vya unga wa mchele ambao nitatumia kusukumia. Hii inafanya pastry yako inalainika na kunyoka kwa haraka, yani kuvutika na kusukumika ukawa round kubwa kwa haraka. Kwa hiyo nimefanya kama hivyo na nimekata madonge 5 kwa vikombe 2 vya cup ya measuring cup. Kwa hiyo nimetoa vidonge 5 vidogo vidogo na nitasukuma. Kwanza kwenye sinia nimepaka unga ule nilochanganya na utaiweka pembeni, tutaitumia baadaye. Na nitasukuma kwanza round ndogo ndogo za kiasi na kutia unga mwingi. Hapa kunahitajika unga mwingi sana kutumia kusukumia. Kwa hiyo utafanya kama hivyo na round zako ziwe za kiasi, na kila unayosukuma utaweka juu ya yule mwenzake ulioweka unga. Kwa hiyo mpaka tukimaliza kuzisukuma sasa tutawaonyesha jinsi ya kufanya. Hapa nishamaliza kusukuma zote na kila moja nimeweka juu ya mwenzake. Tutazipanga hivi na waonyesha ili muweze kuona vipi nilivyoweka. Unazipanga kama hivyo, lakini hakikisha unatia unga mwingi mwingi kwa sababu tunataka kusukuma ziwe raundi kubwa kwa pamoja. Unaweza kusukuma mbali mbali ikawa raundi kubwa ikisha ukasukuma nyingine, lakini ukiweza kufanya hivi ni rahisi sana. Muhimu unga uwe mwingi na usifanye unga ukatia ugolotia tu ya unga mwingi sana, halafu ukisukuma zinakuwa hazigandani. Kwa hiyo utafanya kama hivyo mpaka duara lako litakuwa kubwa na zitakuwa nyepesi kama pastry za sambusa. Kwa wale wanaotaka kujua pastry za sambusa pia jinsi hali kama kusukuma kama hivi unapata pastry yako nzuri. Unaiona ilivyokuwa nyepesi, hata karatasi niliyoweka kwa chini unaweza kuiona. Kwa hiyo hiyo itakuwa tayari. Kwa hivyo utaziondosha hizi zote 4, utaacha moja kwa sababu ni 5 hizo. Utaondosha 4, utaweka kwenye ile sinia niliyoipaka unga na kuiacha pastry moja hapo chini, kaki yako moja yani, na nitayayusha siagi halafu nitanyunyiza kwa juu. Naona utatia kama kwa kijiko au kwa brush, lakini hakikisha inaingia kote. Na siagi utaiyayusha kwa microwave tu, inatosha. Kwa hiyo nimetia kama hivyo kote utatia. Hii inasaidia inakuwa unapokuja kuchoma hazishikani zile layer, unaweza kuziona. Kwa hiyo nimetia nimekisha nimechukua layer pastry nyingine nilikuwa nimeweka kwenye ile sinia, nimeitandaza juu ya ile iliyokuwa nishatia mafuta na kutia tena kutia siagi. Kwa hivyo nitaitia tena siagi nyingine, nitafanya kama hivyo. Kama nilivyowaambia, unaweza kufanya moja moja halafu ukazipanga kama hivyo, au unaweza kufanya kwa vile kwa zote kwa pamoja, lakini hakikisha unga unatia mwingi, hazigandani ukisukuma, maana ukishagandana ushakosa pai yako. Kwa hiyo nimefanya tena kama hivyo, halafu nimenyunyiza tena siagi kote, na hakikisha unatia ile siagi kote kama kufutia ule unga wote, yani ienee kote. Uzuri utie nyingi, lakini mimi nimefanya kutia kidogo tu kwa sababu tayari nilipokanda nimetia mafuta, kwa hiyo sitaki na mafuta mengi. Kwa hiyo kisha nimerejesha tena, nimetia tena layer zote zile mpaka nimemaliza. Hii ni Zanzibar pie. Kama tunavyojua nchi karibu takriban zote zina pie zao. Kuna Russian pie, kuna English pie, kuna American pie. Hii ni Zanzibar pie na ya sio ya sasa, ni ya zamani kabisa. Mimi mwenyewe nimejifunza kupitia mamangu, Mungu amlipe kheri. Na hapa nina nyama unafanya kama nyama ya sambusa, nimetia na yai moja Nyama inakuwa kavu, nimetia spice ni kwa kuongezea, lakini nilipoichemsha nimeitia spice. Kwa hivyo hapo nimetia spice tena ya pilipili manga na bizari nzima ili ikolee zaidi, na nimeichanganya na yai. Sasa nataka kuiweka hapo juu. Kwa hiyo naongeza tena mafuta pale kwenye ile kaki yangu ya mwisho. Nilitia mwanzo lakini naongezea tena kwa kuwa sasa nataka kuweka nyama yangu. Na usisahau kukoroga unga wako, na hicho kidude nitawaonyesha jinsi cha kutumia unga. Unakoroga kidogo kama gundi tu, kama unavyofunga vile sambusa. Kwa hiyo nyama yetu tayari, na usisahau kuitia vitunguu na kuikoleza kama ya sambusa, lakini kisha unatia yai moja ili igandane. Na utakata sehemu zako kama hivyo, si lazima, lakini mimi napenda nikate kama hivyo nipate urahisi wa kuikunja. Unakunja kama envelope, yani kama bahasha vile ya barua, inakuwa na pembe nne, mbili ndogo, mbili kubwa. Kwa hivyo nimeanza na ile kubwa moja ya mwanzo, nimepaka ile siagi niliyoyayusha ili ipate kuganda na kuondosha ule unga wa juu. Halafu tena nimefunga tena kama hivyo, na nimepaka unga ule wa nilochanganya na maji ili kufanya kama gundi. Halafu na nimefunga upande wa pili pia. Zile zilozidi za nje zote utazikata, za ndani huna haja kukata, kwa sababu yote huu ni utamu. Ukiukata kote ukautoa, hii pastry ikishawiva inakuwa tamu kama vile layer za sambusa ndani zinavyokuwa tamu. Kwa hiyo huna haja kutoa ile ya ndani, toa ya nje tu. Halafu sasa nimepaka tena ule unga na kufunja kama hivyo. Unaweza kuifanya ikawa imebapa tu, lakini mimi napenda ikae style ya loaf. Kwa hivyo nimeifanya kama hivyo, na ikisha nitatoa hizi za pembeni zilozidi kuweka shape ionekane pai nzuri kama mkao wa loaf. Kwa hiyo ikisha unaiweka kama hivyo kwa uzuri, na huku unatia unga. Upande huu nimegeuza ili niweze kutia unga. Sitaki kuikata ilozidi kwa sababu kama nilivyowaambia ikishachomeka inakuwa crunchy, inakuwa tamu kama kaki za sambusa zinavyokuwa tamu. Kwa hiyo nimepaka ile siagi kwa juu ili kuondosha ule weupe wa unga, na nimetumia hichi kidude, si lazima, lakini kama kuinakshi. Na nilipofanya siku press kwa nguvu kwa sababu unajua uko una rekodi na huku unataka uone umemaliza. Kwa hiyo siku press, lakini press kwa nguvu, binya, itatoka ile nakshi yako. Unapokuja kuchoma itakuwa imekaa ile nakshi. Utaichoma kwa dakika 40, halafu utatoa na kupaka yai. Si lazima, hasa yenyewe haipakwi yai, inachomwa kama kwa dakika 45 mpaka 50 mpaka iive, lakini mimi nimeipaka yai, nataka ishine. Kwa hivyo kisha nimerejesha tena kama kwa dakika 10, kwa hivyo itakuwa imepikwa kama kwa dakika 50. Utaitoa na uzuri uiache ipoe kama kwa masaa 2, ipoe kabisa mpaka ndani, lakini mimi nimeiwacha kwa nusu saa ili kutaka kuwahi kumaliza kurekodi kabla ya maghrib. Kwa hiyo nimeikata bado ingali moto na inatoka moshi, lakini uzuri uiache ipoe kabisa kabisa. Kwa hivyo ukiikata utapata layer zako nzuri na itavutia na itakuwa less kumuunyuka. Kwa hiyo tayari Zanzibar pie yetu. Shukran.